Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Mwanadamu katika uhai wake alioruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kujikosia na kujitosheleza pasina kumuomba, kumtegemea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na yeye Mwenyezi Mungu wakati unapomuomba hufurahika sana na huwa na radhi sana katika maombi yale utakaomuomba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haswa mwanadamu hupitiwa na wakati mgumu kama wakati huu tulionao, katika hali ya watu wengi wamezoroteka kihali ya mazoea yao katika maisha yao, kihali ya mapato yao katika maisha yao, kihali ya harakati zao katika maisha yao. Usimtegemee mwingine, mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye pekee mwenye uwezo wa kukutatulia tatizo ambalo limekufika katika hali na katika wakati kama huu. Kwani yeye Mwenyezi Mungu katika kuombwa ana sifa mbili, sifa mbili ambazo sifa mbili kama hizi ndizo sifa ambazo wewe unafaa uzizingatie kila wakati wewe ukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Salman al-Farisi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allaha hayyun karimun, Mwenyezi Mungu ana haya na ni mkarimu. Sifa mbili, ana haya na ni mkarimu. Yastahyi min abdihi idha rafa'a yadayhi ilayhi an yaruddahuma sifra. Sifa mbili hizi za kuona haya Mwenyezi Mungu na kuwa Mwenyezi Mungu ni mkarimu, anaona haya wakati mja anapoinua mikono yake kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anaonyesha ukarimu wake pale. Anaona haya wakati mja anainua mikono. Ukiinua mikono tayari Mwenyezi Mungu anakuonea haya. Na anapokuonea haya unapomuomba Mwenyezi Mungu baada ya kuinua mikono, Mwenyezi Mungu anaoleta ukarimu wake pale, an yaruddahuma sifra. Mwenyezi Mungu hawezi kuiregesha mikono yako mitupu kama ile. Haja yako, tatizo lako, matakwa yako Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukamilishia. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.